Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato.
Asante. Baba, ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu, ni asante kwa sababu hatutaabudu miungu zingine ila wewe. Sababu wewe ni Mungu ufanyaye mambo makubwa. Tunapopeana neno lako, karibu ukatuongoza ukawa Mungu mwema tena mwaminifu tena mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa na mwenye kuinuliwa. Mfalme, ni asante kwa sababu tunakuhitaji. Elshadai, ni asante kwa sababu hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi na hatuwezi bila msaada wako. Hakuna kitu tunaweza bila msaada wako. Hakuna kitu tunaweza kama taifa letu la Kenya bila msaada wako. Kuna kitu tunaweza kama makanisa bila msaada wako. Hakuna kitu tunaweza kama makanisa, kama wachungaji, kama watumishi wako bila kuongozwa na wewe, bila msaada wako, bila kuongozwa na wewe Jehova, tunakuhitaji kwa njia ya kipekee. Tunakuhitaji kwa wingi, tunakuhitaji kwa wingi, tunakuhitaji kwa wingi, tunakuhitaji kwa wingi, tunakuhitaji kwa wingi juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya jamii zetu, juu ya wake wetu, juu ya waume wetu, juu ya familia zetu, juu ya wazazi wetu, juu ya familia zetu, juu ya sister and brothers. Baba, tunakuhitaji kwa wingi. Jehova, tunakuhitaji kwa wingi. Jehova, tunakuhitaji kwa wingi, hata ndani ya mawazo zetu Baba, ndani ya nia zetu, ndani ya mishipa zetu, ndani ya mishipa zetu, ndani ya mishipa zetu, ndani ya mawazo zetu. Baba, tunakuhitaji kwa wingi. Karibu Yesu katika mioyo zetu, sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena Mwokozi, tuombe kwa kuamini. Amen. Nataka nikushike ugeni kwa ibada ya asubuhi, licha kuwa tumekuwa na kipindi kingine ili tuweze kusemezana neno la Bwana, itakuwa ya baraka juu ya maisha yako pia jamii yako. Naomba tusemezane kitabu tu mmoja ambao ni cha Mithali, Proverbs. Mithali ndio Proverbs 4 verse number 23 mpaka 24. Proverbs 4 verse number 23 mpaka verse number 24. 23, 24. Proverbs. Naomba nisomee.
Mithali 4 mstari wa 23 mpaka 24 inasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Jiepushe na kinywa cha ujeuri na midomo ya upotovu, uiweke mbali nawe.
Uiweke mbali na wewe. Nataka niongelee kuhusu, nataka nikufuse kwa ufupi sana kuhusu kitu kinaitwa sauti ya Bwana inaponena ndani ya maisha ya mwanadamu. Maandiko inasema vizuri, na huyu ni mtumishi wa Mungu Solomon, anasema zaidi ya mambo hayo yote, zaidi ya kuwa na mke mzuri, zaidi ya kuwa na bwana mzuri, zaidi ya kuwa na gari mingi, hata na mali mingi, hata na shughuli mingi, hata na mambo mingi, hata na kufanya mambo yale yote unayefanya, hata zaidi ya kuwa na vitu unayependa, hata zaidi ya kuwa na vitu unayepea vipaumbele. Unajua kuna mtu anapooa huwa anapea mke kipaumbele. Kuna mtu anapoolewa huwa anapea bwana kipaumbele.
Kupea Bwana kipaumbele si mbaya, but zaidi ya mambo hayo yote, zaidi ya mambo hayo yote, zaidi ya kuwa unaitwa Mr., zaidi ya kuwa unaitwa Mrs., linda moyo wako kuliko vitu vyote unayelinda. Unajua watu waweza ukalinda mke ukasahau, waenda ukalinda watoto ukasahau, waenda ukalinda gari ukasahau, waweza ukalinda mashamba ukasahau, waweza ukalinda kile uko nacho ukasahau. Zaidi ya mambo hayo yote, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, kuliko vitu vyote unayelinda, kuliko vitu vyote unayetegemea. Maana hapo kwa moyo wako ndipo kutakapo toka chemichemi ya maji iliyo na uzima. Kwa maji iliyo na uzima, kwa maji iliyo na uzima, hapo ndipo itakayotoka maji ili ambapo ukikunywa iko na uponyaji, ili ambapo ukikunywa iko na ukombozi, ili ambapo ukikunywa iko na uzima. Hayo maji ndiyo ilifufua Lazaro, hayo maji ndiyo ilituma Lazaro akakumbukwa alipolala kaburini, kwa sababu alilinda moyo wake, alilinda moyo wake. Mtu anayelinda moyo wake anapata nafasi ya kunenewa na Bwana, anapata nafasi ya kuzungumziwa na Mungu, anapata nafasi ya kuambiwa the way forward ya ile ambapo imefika mwisho, anapata nafasi ya kuambiwa na Bwana jinsi atakavyofanya, yani anapata direction. Anapata direction ya Bwana. Zaidi ya mambo hayo yote, zaidi ya kuwa na mambo mingi kwa kichwa, zaidi ya kuwa na mambo mingi, zaidi ya kuwa na kupigiwa simu mingi, linda moyo wako. Zaidi ya kuwa na kazi mingi, zaidi ya kuwa upumziki, linda moyo wako kuliko vitu vyote unayelinda, maana hapo ndipo kutakapotoka chemichemi ya maji iliyo na uzima. Hapo ndipo Bwana anataka ili aweze kuzungumza na wewe. Wacha kuwa overloaded moyo wako. Wacha kuwa overloaded mawazo zako. Wacha kuwa umekuwa overloaded mawazo zako. Wacha kuwa na mambo mingi ili unazuia Bwana anene nawe. Wacha kuwa na mambo mingi ili inazuia Bwana anene pamoja na wewe. Verse number 25. Epusha kinywa chako. Epusha kinywa chako na maneno ya hila. Epusha kinywa chako na maneno ya hila. Sababu hiyo maneno ya hila ni gani? Maneno ya hila ni masengenyo. Maneno ya hila ni maneno inakufuta nyuma. Maneno ya hila ni maneno ya masengenyo, mpaka unasengenya makuhani wale ambapo unahitaji wakusaidie. Maneno ya masengenyo inakufuta nyuma, inaharibu moyo wako, inaharibu moyo wako. Wakati unaponena masengenyo sana wiki mzima kuanzia Monday mpaka Sunday, jua kwamba unaharibu moyo wako. Sasa Bwana hawezi akakaribia. Sasa chemichemi ya maji ya uzima haiwezi ikapata nafasi ndani ya moyo wako, sababu ulisha kosa kuepusha kinywa chako na maneno ya hila. Maandiko inasema vizuri, epusha kinywa chako, epusha kinywa chako, epusha miguu yako kwenda kwa barasa zili asikusaidii. Unaona mtu ametupa wakati mkubwa sana na masengenyo. Mtu ametupa wakati mkubwa sana na kutembesha miguu yake kwa mambo imsaidii. Mtu ametupa wakati mkubwa sana na unaona kwamba ile mambo ambayo amezeekea kwake ni mambo haina faida. Ni mambo haina faida, ni mambo haina faida. Hiyo kinywa chako kuliko kuenda kwa mambo ikusaidii. Si utumie kinywa kupiga magoti, ombea taifa la Kenya. Kazi ni mingi ya kufanya na hiyo kinywa. Tumia hiyo kinywa, enda ombea wachungaji hao unaona, Toka hapo enda uombee makanisa. Toka hapo enda uombee ndoa za watu ziko na shida. Epusha kinywa chako. Ndio unaona sisi mapasta kuliko mambo mengi, hata kama mnatusengenya, tunaenda kanisani, tunakaa huko, tunasoma Bible, tunaenda mlimani, akili zetu ziko tuombe.
Kuliko kushinda tukiongea mambo itusaidie, ili kwenda kufanya mambo inayokusaidia. Chukua mdomo yako, soma Bible. Chukua nafasi yako, abudu Mungu. Chukua nafasi yako, piga magoti. Chukua nafasi yako, wacha kuwa na time ya kuenda kufanya mambo isiyokufaa, ili moyo wako uwe na amani. Zaidi ya mambo yote, linda moyo wako, ili moyo wako Bwana aweze kutembelea, Bwana aweze kunenea. Si kusema Bwana anenagi na wewe, si kusema Bwana asungumuzagi, Bwana anasungumuzaga, lakini kwa sababu moyo wako umejaa, Bwana hawezi pata nafasi ya kuingia ndani ya moyo wako. Ndio maana akasema zaidi ya mambo yote, linda moyo wako kuliko vitu vyote unayelinda. Kuna mtu analinda vitu zingine, heri moyo wake ukae na jeraha, heri moyo wake ukae na jeraha, heri moyo wake ukae umedhoofika, heri moyo wake ukae na mateso, heri akae amekasirika, lakini amelinda vitu zingine, lakini moyo wake uko na ile uchungu. Linda moyo wako kuliko vitu vyote. Wakati moyo wako uko na uchungu, ndio unajua kutokulinda moyo kuko na madhara mingi sana, sababu kutokulinda moyo kunaleta magonjwa ndani ya mtu. Moyo wako wakati unakosa kuulinda, moyo wako wakati unakosa kuulinda, mpaka unatuma udhoofike kiafya. In fact, kutokulinda moyo wako, hiyo maneno mingi ya stress ya moyo, stress inaleta mpaka ugonjwa wa moyo. Sasa moyo wako haina amani, haina furaha, kazi yako ni kukasirika, kukasirika. Hauwezi kaa na furaha one week. Hauwezi kaa na furaha siku mbili. Hauwezi kaa na amani mwaka mwezi mmoja. Hauwezi kaa na amani siku mbili. Lazima kila siku, kila siku, kila siku ni makelele, ni makelele, ni makelele, ni mabishano, kukasirika, kukasirika. Moyo wako kila wakati umejaa hila. Bwana hawezi pata nafasi ya kuzungumza ndani ya moyo wako. Sababu moyo wako uko na mambo mengi. Epusha moyo wako na hila na mambo isiyofaa, ili Bwana aweze kuzungumza ndani ya moyo wako na aweze kunena na wewe na aweze kupea the way forward ya maisha yako, the way forward ya ndoa yako, the way forward ya watoto wako, the way forward ya yale mambo uko nayo, akupee the way forward ya ile mambo inayokusumbua. Unaona wakati mwingine ule mtu ambao anazungumziwa na Bwana atakaye mambo mengi, unakuta mambo zingine unaepuka ili unene na Bwana, kwa sababu usipoepuka hayo mambo itabidi uweze kuhaijakiwa na hiyo mambo, na utakuwa sauti ya Bwana utaweza kunena naye. Zaidi ya mambo hayo yote yote, linda moyo wako kuliko vitu vyote unayelinda, maana ndiko kutokako chemichemi ya maji iliyo na uzima. Hayo maji iliyo na uzima ni Bwana atakapokupea direction na kukunenea. Maji iliyo na uzima huwezi ukaipata. Dunia hii ina maji, dunia hii ina maji iko na uzima, dunia hii ina maji iko na uzima, hii maji iko na uzima, lazima iko nyumbani mwa Bwana. Hii maji iliyo na uzima lazima iko mkononi wa Mungu wa kuume, lazima iko mkononi mwa Bwana wa kuume. Lazima hii maji iko na uzima ndio inyunyiziwe ndani ya moyo wako. Hiyo ni maji inayotuza moyo wako. Hiyo ni maji ambapo Bwana ananena nayo, lazima iko ndani ya mkono wa Bwana wa kuume. Na nilikwambia Sunday iliyopita ya kwamba kama ungetaka kuombewa, ama ungetaka kunywa maji iliyo na uzima, ama ungetaka uponyaji yoyote, ama uko na hitaji yoyote, labda umetuangalia katika YouTube ukiwa nchi za Kenya, ukiwa mbali na ungetaka kuombewa, ama ungetaka kuelekeshwa katika sauti ya Bwana, hapa tunaomba Mungu aliye hai na Mungu anayenena. Tumeona akiponyesha magonjwa za kila aina na magonjwa zote. Kama ungetaka kujua direction ya mahali tuko, kama ungetaka kuombewa, kama ungetaka kufika mahali tuko, andika hiyo namba mahali uko, ama usome hiyo namba, ama upige hiyo namba, itaweza kukusaidia. Namba yetu ya simu 0792 31 38 39. Namba yetu ya simu ukitaka kupiga ukiwa na hitaji yoyote ambao ungetaka kuungana nasi ili uweze kuombewa kwa hitaji yoyote. Hakuna kitu Bwana asiyeweza kuifanya kwa kitu yoyote. Namba yetu ya simu narudia tena 07 07 92 31 38 39. Ukipiga hiyo namba utapata kanisa, kuelekeshwa mahali kanisa iko, na utapata kuweza kusaidika na kuweza kufanikiwa. Mungu amani awabariki na atende mema unaposikiza neno la Bwana, likutende mema na likulinde, na Familia yako. Nakutakia wiki yenye amani, yenye kufanikiwa. Thank you. Bye.